Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Karibu tena katika kipindi cha siku ya leo tunapoenda kuanza na Bwana. Na siku ya leo ni siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa kwanza. Ni tarehe 31 mwezi wa kwanza na huu mwaka 2021. Na somo letu la siku ya leo linasema Mungu atafanya kazi pamoja nawe. Mungu atafanya kazi pamoja nawe. Na siku ya leo somo hili linatujengia picha fulani. Kwa wewe ambaye yawezekana umekutana na changamoto nyingi. Yawezekana ukajiuliza kwamba pengine Mungu amekuacha, lakini kuna farijiko linakuja, kuna tumaini linakuja kwamba hata kama ukiwa mtu aina gani, lakini Mungu anafanya kazi pamoja na wewe. Na fungu letu hili la siku ya leo elekezi linatoka katika ule mstari wa 18, sura ya 18 na ule mstari wa 19 katika kile kitabu cha Mwanzo. Anasema, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yako baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu. Na katika siku ya leo tunajifunza mambo kadhaa. Kwanza tunajifunza kwamba matatizo yote ambayo unayapata, changamoto zote zile, huu ni uzoefu ambao Mungu anatamani kwamba akupatie. Yawezekana wewe umeshamkiri Mungu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini bado upo katika dhambi ya uzinzi. Lakini tambua kwamba yawezekana Mungu anatamani kwamba kupitia uzinzi huu, kupitia dhambi yoyote ambayo unaitenda, uweze kupata uzoefu fulani. Nafikiri hapo utanielewa. Lakini pia kitu kingine, tambua kwamba hakika wewe ni chombo kiteule. Wewe ni chombo kiteule ambacho kinatumiwa na Mungu kwa hali hiyo hiyo ambayo unayo. Wewe ni chombo kiteule tena ambacho Mungu amekiweka duniani kwa ajili ya kuokoa waliopotea. Nisikize vizuri. Yawezekana hata pengine katika dhambi yako wewe ni mwongo, lakini katika uongo wako ukamuokoa mtu. Na ndivyo ambavyo Mungu anatamani kwamba aweze kukuokoa, hata kama katika changamoto yoyote ukaweze kumuokoa mtu, kwa sababu Mungu anafanya kazi pamoja nawe kwa hali yoyote ile. Lakini sikiliza nikwambie, haitoshi tu kuwa na changamoto, lakini yawezekana utakuwa chini ya utawala wa kibinadamu. Pengine utakuwa unafanya mambo yako yote kibinadamu, kazi zako zote kibinadamu bila uongozi wa Mungu. Lakini siku ya leo nakutia moyo. Na somo letu la leo inakuja kwako kwa ajili ya kukutia moyo wewe ambao umekata tamaa, kwamba hata kama upo chini ya miliki ya shetani, kwa sababu Mungu tu ndiye aliyekuumba, Mungu anaendelea kufanya kazi pamoja na wewe. Basi cha kufanya nini? Kila siku, kila siku nenda kwa Mungu, omba kwa Mungu, msifu Mungu kwa rehema zake na upendo wake ambao amekuwa pamoja na wewe kila siku. Hata kama pengine upo chini ya dhambi fulani, dhambi fulani imekutesa, siku ya leo nakusihi kwamba kila siku msifu Mungu, kila siku mshukuru Mungu kwamba Mungu, singekuwa wewe hata siku ya leo nisingeiona. Na hivyo kupitia kumshukuru Mungu, hapo ndipo utakapoweza kukaribia kwa Kristo, kutoka katika dhambi yako hiyo, na utakaribia kwa Kristo. Maneno ya mwandishi huyu wa somo siku ya leo anamaliza kwa kusema kwamba, sikiliza, ikiwa hutatumia nguvu zako za kimwili kupita kiasi, unaweza katika jina la Yesu kufanya kazi kubwa ya thamani. Anasema, kwa hiyo kwenu ninyi mnaoamini, yeye ni wa thamani. Tembeni katika upendo kama watoto wapendwa. Roho wa Mungu anaambatana na watoto akiwaalika kwa Kristo akisema, njooni kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Hii ni Luka na ile sura ya 14 mstari wa 17. Sasa cha kufanya wewe, endelea kumwomba Mungu, kumshukuru. Kupitia kumwomba Mungu huku na kumshukuru Mungu, ataumba kitu ndani yako. Na kama umedhamiria kuondokana na tatizo lako, Mungu ataendelea kufanya kazi pamoja nawe na kukutumia kila siku, siku kwa siku, na Bwana aweze kukubariki.
Thanks for watching SAVP TV.